Haya, ukweli
Roho ikataka ikusute.
aibu kwa big up kwa Mama Dangote kwa anachokifanya. Unajua mtoto uchungu wa mwana aujuae mzazi, yeye ndiye anajua uchungu wa mwanae, anajua nimwekezee hiki, wazazi wanajua sana kulinda vitu vya watoto. Nikupe tu hiyo siri. Hata mimi cheti changu cha ndoa mama yangu ndiye anacho. Yaani mimi kila ninachokipoteza nikimuuliza mama, ananiambia ninacho mwanangu. Nilikutunza. Kwa hiyo wazazi wanatunza sana vitu vya watoto wao.
Sawa sawa. Tukiacha hiyo, Belle 9 ni moja kati ya wasanii ambao walitoa appreciations baada ya kupiga performance moja na Harmonize, akasema bwana, yani kitu ambacho amenifanyia Harmonize ni kitu kikubwa ambacho sikuwahi fanyiwa kipindi hicho na wasanii wote ambao niliwahi kufanya nao kazi au ambao sikufanya nao kazi. Na tunakumbuka pia Belle 9 ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Diamond kwa kufanya zile rehearsal zile za kabla ya kwenda kwenye show. Sasa kwa nini kwa Harmonize ameamua kutoa hizi appreciation sana, na sio wa kwanza Belle 9, wasanii wengi wamekuwa wakipita.
Kama ametoa hivyo na alipandishwa, lakini ajue yeye ni msanii mkubwa, sio kupandishwa sasa. Yani hiyo unajua ukiwa msanii mkubwa kuna muda unajisahau kama wewe ni mkubwa. Unasahau, unahisi huyu mdogo labda ndo kanibeba mimi. Wewe ndio umembeba yeye aliyekuzungumzia wewe na kukupandisha pale. Sio yeye ndo kakubeba wewe. Ingekuwa wewe ndo umembeba ungepanda pale ukamuita yeye, alafu wewe ndo kaimba nyimbo yake. Sio yeye aimbe ngoma yako wewe. Kwa yule ni underground kwako. Ndio maana kapanda akakuita, umekuja pale kaimba ngoma yako, sio kukukubali. Kuna mtu anatengeneza tension ya kuchukua kijiji kupitia njia yako wewe, pasipo kujua. Unahisi kama nabebwa au hapa ndo wakati wangu, kumbe hakuna kitu. Mwisho wa siku tutaomba collab, afu mwamba atakukatia kona kona kona, muonani, mwisho wa siku beef kubwa. Tulishaona wengi wamefanyiwa hivyo, afu mwisho wa siku beef inakuwa kubwa. Hataki beef. Ulipandishwa sababu ni msanii mkubwa, sio underground. Shukuru Mungu. Na yeye kitendo cha kuimba ngoma yako ina kwamba yeye alikuwa shabiki yako na bado ni shabiki yako. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kumshukuru Mungu kwamba huyu underground kapanda hapa kanikumbuka na mimi ni jambo la kumshukuru Mungu, basi mimi ni mkubwa kama kaimba ngoma yangu, sababu ingekuwa yeye ni mkubwa Belle ndiye angeimba ngoma ya Nyadundo, lakini Nyadundo kaimba ngoma yake na kwamba yeye ni shabiki wa Belle 9. Sasa ile ni technique ya mtu kwamba hiki kijiji kichoko hapa ili nikibebe, nampandisha Belle 9, afu nikifika naimba na ngoma yake naamsha kijiji. Sasa baada ya hapo yule msanii atataka kuimba na wewe kwamba bana, ulinikubali mimi, nime appreciate kile ambacho tumekifanya kwangu, basi naomba tufanye collab. Utaanza kumpiga chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Mtu hawezi kuvumilia. Ndio unasikia mtu anaita interview, bana yule mwamba noma sana, kavu sana yule. Nakukumbusha kuna kipindi alitangaza anataka kufanya ngoma na 20%. Iliishia wapi?
Kimya.
Fuatilia yanayozungumzwaga na Nyadundo, mengi huwa hayatekelezwi. MB Dogg iliishia wapi? Wakaimba mpaka sasa na wimbo wake. Yalishia wapi? Yaani mtu anashindwa kumpigia simu MB Dogg. Yaani yeye anamtafuta, ana shida na amerekodi na wimbo wake tayari. Anashindwa kumpigia MB Dogg. Eti anataka MB Dogg ndampigie yeye. Wewe ulishawahi kuona wapi? Yaani mwenye shida anamtafuta asiyekuwa na shida. Ulishawahi kuona? MB Dogg kajitulia zake, anafanya biashara zake na maisha yake. Wewe umemhitaji, mpigie simu, ni kaka yako. Onyesha heshima, usionyeshe heshima kwa mashabiki kuwa na shondo, jifanye fulani njoo. Oya mwanangu noma, sumu ya penzi ukishairamba, tuko maziwa uweze kupona. Wewe ni shabiki tu, usitafute upepo wa bwana tu kaondoka nao. Kikubwa fanya naye goma, likitoka goma mwambie saa kama Diamond anachokifanya. Alimchukua Barnaba, wakaenda studio, wakatengeneza ngoma, akamaliza, akamfanyia maajabu ambayo kila mtu hakutegemea. Leo Barnaba kawa mpya. Naongea uongo? Tuongee ukweli, naongea uongo? Uzinduzi Mlimani City. Sasa wewe unaenda ukipanda jukwani ukichukua sifa za pale za watu, sasa jukwani umemaliza hapo hapo. Kesho kutwa unatafuta jambo lingine. Tekeleza kile ambacho umekianzisha, kimalize. Kwa ujifunze kumaliza jambo, usijifunze kutokumaliza mambo sababu yanakushinda. Kwa yule mwamba anaferi hapo. Belle ni msanii mzuri, anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri sababu anajua. Ila sasa kile kilichofanyika ndio sio kitu sahihi, kwa sababu wafanye wimbo waendelee na mambo mengine, lakini zisiwe kelele ambazo hazina misingi. Utasikia njoo studio, baadaye simu apokee. Kawaida yake apokeage simu za wasanii wenzie. Huo ndio ukweli. Unajua mimi msema kweli, Nyadundo hapokeage simu za wasanii wenzie, ndio desturi yake. Ila akiona kuna umati wa watu anataka kubeba kijiji kwa sifa ili watu waseme jamaa na roho nzuri.
Brother, ndugu zangu kuweni makini sana. Nawaambia kwa sababu nalijua hili na mimi nilikuwa mtetezi wenu sana. Nilikuwa naona simu zenu mpaka mnaambia pokea, unakosea. Wengi mlikuwa mnampigia simu nawaona na nawacholaga tu, mnakaa sehemu tu mnamsifia na waangalia tu. Mnapiga simu zenu apokee, afu mimi nipo naambia pokea. Usipopokea simu unakosea. Huyu mtu anakupigia simu kwanza kaka kakuzidi kila kitu. Mtu kakuzidi paka dhambi. Unataka kushindana naye nini? Pokea simu, ndio anapokea. Vipi? Anaanza kumpanga bana, sipo mwanangu nimesafiri, na kati yupo. Wangapi wewe kauliza wasanii wangapi walipanga kufanya naye ngoma, wengi wamedundishwa. Kwa sababu ya nini? Yeye akiwa na shida ndiye anakutafuta. Wewe ukiwa na shida hapokei ombi lako. Ndio nikwambie leo. Mwamba ana ka selfish fulani ambako sio kazuri. Akiwa na shida yeye atakutafuta bara. Akiwa ana shida na wewe, kwa nikuulize. Tundamani kwa. Yuko wapi?
Tundamani alipiga naye collaborations.
Yuko wapi sasa hivi? Sikelele zilikuwa nyingi. Mimi ngoma yake yeye na Tunda, mimi ndio nilikuwa naongea naye, fanya fanya na Tunda. Mimi ndo kafanya ile ngoma. Nimetoka pale mimi nikaambia Mwamba, Tunda mimi nampigia simu. Hata ukimuuliza mwambie. Nikamwambia Tunda fanya juu chini ufanye video. Kwa Tunda akapambana na akafanya naye video. Nikamwambia hapo umemaliza. Kwa mbinde. Lakini leo ukimfuata utasikia hamna bwana, yani hakunisumbua mimi hata kidogo kabisa. Unafiki hatutaki. Sitaki unafiki mimi. Hata wakati unapiga simu zako mimi nilikuwepo, wakati unaomba collab unapiga simu mimi nilikuwepo, nilikuwa naona simu yako haipokelewi. Najua kila kitu. Yani huna cha kunificha mimi, kawadanganye hao ambao utakwenda kuambia. Mimi najua kila kitu. Na mimi ndio nakupigia simu na nakwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa vitu vingine tusiishi kinafiki. Ishi kwenye uhalisia. Kikubwa ni kwamba kama yeye anawapenda wenzie awatafute afanye nao kazi, sio kuwatumia majina yao na kutumia tu kukiwa na watu wengi zile sifa za muda mfupi afu baadaye watu una time nao, haipendezi. Hata nyinyi wenyewe tu mnajua kabisa Bongo 24 watu wanafiki hawatakiwi Bongo 24. Ni watu ambao wamenyooka. Wewe nyooka, nyosha maelezo yako, nyosha maneno, acha mbambamba kona kona, afu usisifie vitu kwa kusifia kwa sababu upo na mtu. Ongea ukweli kwa sababu upo na mtu, usisifie kwa sababu uko na mtu. Ndio mimi unaona sizungumzi wala kumsifia Diamond kama kuna kitu hajafanya kizuri. Sijasema mimi anaagiza ndege mwenyewe, na mmeona kikao chake ni kikubwa. Diamond ana hela, ana hela. Mimi nimeenda nimevuta milioni 5 sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hapo natenga budget. Nimetenga 500,000 tunaweka pembeni, 4 500,000 naenda kufanya ujenzi. Mimi kazi yangu ni ujenzi tu. Chochote hata kiwa chumba kimoja ni cha kwangu. Hata kakiwa kachumba kamoja kamekaa hivi ni kwa H, ni kwangu, ni cha kwangu.
Taki vya watu.
Kikubwa chako wewe kawatangazie watu, cha kwako afu uonyeshe watu. Sio nakaa kwa watu afu nakuwa unajisifia kila siku. Na niko sehemu nzuri, hapa ndo sehemu gani, si sehemu gani kuhusu nini? Wewe ni mpangaji kama mpangaji wengine. Usitusumbue. Ukupanga hata nyumba, ukipanga kifahari kubwa haisaidii kitu chochote. Na mshauri tu mdogo wangu Nyadundo, usipende kuonyesha sana pagala la nyumba yako. Kila siku unaonyesha pagala, kila siku unaposti pagala, unaposti pagala, uchoki? He? No finishing. Wewe kila siku unaonyesha pagala tu, kila siku nini, uchoki?
Zigawishi.
Jifunze. Diamond aliamua kukaa pale kwa mapenzi yake huku akiwa anawekeza. Hekalu lake sasa linaisha ujue. Na hajawahi kuliposti. Sasa unatupostia kila siku tu Insta story mara eti niko hatua gani? Gofu imejengwa zimewekwa ngazi kama za ofisi. Mwisho kama eti ngazi inaenda hivi, eti nyingine tena inatokea huku inaenda hivi. Mambo ya ofisi hayo. Kama hujui ramani za nyumba useme. Sisi wengine hatuna akili kubwa sana, lakini hata kwa macho tunaona.
Labda nyumba na ofisi humo.
Kama umeonyesha ofisi ya watu ndio ukasema nyumba, endelea. Lakini nyumba yako mimi naijua ni nyumba ambayo haijaisha na uzuri. Hiyo nyumba ina watu wawili, wewe na mke wako wa zamani. Kwa hiyo hata jambo la kugawana ujipange pia, nyumba ipo kwenye mgawanyo wa mali.
Sara yani.
Yes, anajua, wanajua. Hilo ni jambo ambalo lipo. Wanajua Nyadundo anajua hilo. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho yeye anatakiwa ajue cha kufanya ni nini kwa sababu ya kuishi na watu vizuri. Jamii yake ni sisi. Kama H.BABA msanii wa zamani kapambana, kapigana, kajiweka, kaweka. Ukamfanyia kitendo kama kile, hakuna mtu alipendezewa na hicho kitu. Wote hisi uko sawa. Lakini mtu anaponungunika ni kosa. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ila H.BABA juzi Tunda wakati alikuwa anafanya interview na moja kati ya chombo cha habari akawa anamzungumzia sana Diamond Platnumz. Inaonekana Tunda na Diamond Platnumz hawakuwa na good communication huko zamani, mpaka sasa hivi imekuwa imeendelea kama mizizi.
Diamond hataki watu wanafiki.
Ndio asili yake. Anataka watu walionyooka. Unafiki hataki. Sasa kuna muda kuna watu wanakuja kwako kwa sababu ya unafiki. Kwa mtu akiamua kuwapangua anawapangua sababu yeye ndiye anajua. Diamond anataka watu walionyooka. Hata mimi mwanzoni asingenikubali. Kanikubali baada ya kujua misimamo yangu. Najua H ni mtu ambaye yuko hivi na akipigania jambo lake liko hivi ni hivyo hivyo, hawezi kupinda hata siku moja. Ndio maana hata umeona nani Baba Levo. Wangapi walimdharau Baba Levo? Wengi walimdharau. Mpaka yeye tukabidi aseme basi mimi ndio chawa. Kwani neno chawa yeye ndio kaanzisha? Chawa limeanzishwa na mtangazaji, ile inaitwa Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa. Ndio limeanzia huko, sio Baba Levo. Lakini Baba Levo akaona kwa sababu mnaniita chawa, basi sawa, mimi ndio chawa Pro Max. Anafaidika, ana maisha mazuri, anaendesha maisha yake, familia yake inajitahidi kwenye swala la kutoa toa fedha. Baba Levo anajitahidi sana kuhudumia familia yake na maisha yake pia, anafanya ujenzi sasa hivi mkubwa. Sasa kuna nini? Huyo ni Diamond. Diamond anakupa nafasi wewe. Sio kwamba Ramadhani kama kuna msanii yuko kule kwa Nyadundo anajenga hata mmoja, tutoe tu msanii, hata watu waliomzunguka anayejenga tu hata mmoja, mimi nifuateni, nafungua siku hiyo, sifungi tena.
Team Konde Gang nzima.
Kama kuna mtu anafanya ujenzi yoyote sasa hivi au hata kipindi yuko pale, nifuate mimi nipeleke kwenye nyumba yake, mimi nafungua hapo hapo, nakwambia niletee maji, niletee na andazi moja hapo, nifungue.
Nataka kusema kwa Harmonize kule hakuna milioni 5 hizo za Simba.
Niingie. Hakuna mtu wa kuweza kumshawishi ama kumweleza ukweli Nyadundo na akamsikiliza, kwa sababu hataki kusikiliza mtu. Yani yupo kwenye maisha ya kwamba hataki kusikiliza mtu.
Yeye ni
Yani yeye ni yeye, la kwake la kwake, asikilizi mtu. Ndio maana ana management sasa hivi. Au unaona watu wanaendaga tu kwa sababu ya kwenda kuna shughuli basi, ana management. Niambie ofisi kwa wapi ya management? Ofisi kwa wapi? Zamani sikuwa naambiwa njoo hapa juu. Ofisi ya Gang Gang ilikuwa hapo juu. Alo, ofisi kwa wapi? Studio ilikuwa pale na ofisi ilikuwa pale. Sasa kodi imemshinda, amerudi nyumbani pale pale, kachukua na vifaa vya studio kaweka nyumbani hapo hapo. Ndio nini sasa?
Yo, no.
Ofisi ishakufa. Kwa hiyo ishi na watu, wasikilize watu, usijisikilize wewe. Watu walivyompenda kipindi kile cha albamu yake ya kwanza ya Afro East ni kwa sababu alikuwa anasikiliza watu. Ndio maana walimjenga akajijenga, alikuwa anasikiliza watu. Wote unaona wamemzunguka, wote alikuwa anawasikiliza. Na mimi nikamwambia kaa kimya, niachie hii kazi mimi. Nikamsimamisha mpaka akaa pale. Acha nafika pale tena mimi ananipiga changa la macho. Kweli jamani. Mungu. Kwa ni jambo ambalo mtu akifanya kitu kibaya kwa mwingine anakwambia kila siku anamzungumzia fulani, hujadhulumiwa wewe.
Ile wanasema tenda wema.
Tenda wema uende zako, lakini ukisema anamzungumzia fulani kila siku, sababu wewe hujadhulumiwa, nimedhulumiwa mimi, sio wewe. Mimi naumia. Kama unahisi unaumia na ninachokizungumza, ndeteni basi hizo fungu. Changeni, ndeteeni. Kwa nini nalalamika kila siku? Jichangeni, niambie bana H, sisi tumeamua basi tumekuletea kamzigo hapa hapa. Tawashukuru, taacha kuongea. Sasa mnaniambia nikae kimya. Na katika nikikumbuka ile ngoma tunavolia tunakumbuka fedha zangu. Sasa kwa nini?
Na yeye juzi kati hapa alikuwa analilia pia kwa Ngwaru, una mpunga hajaingizia pale.
Malipo si ni hapa hapa? Kwani malipo ni wapi? Malipo ni hapa hapa. Sasa na yeye sasa limemkuta anajutia. Kwa hiyo mimi nadhani ni ajue tu anachokifanya ni kwamba ukifanya kitu hiki sio kwa kila mtu kinakuwa ni sahihi. Hapana. Ajipange. Mbona mimi nilikaa kimya? Safari ya Marekani mimi ilikuwa inanihusu. Kabadilisha jina langu, ameweka mtu mwingine. Huo ni selfish.
Sure.
Lakini mbona mimi nikaa kimya? Umeitwa kwa sababu ya attitude. Ukuitwa wewe kwa sababu ya wewe. Walioimba attitude wote.
Kapunguza.
Kajipunguza yeye kwa sababu mimi sina shida. Mimi nishaenda na mapenzi bubu mapoteza poteza. Yaani hiyo sasa hiyo tulikuwa nafanya kama remix tu, yani narudi kama remix kwa sababu ni bahati yangu, ilikuwa ni muda wangu na bahati yangu. Kwa ukataka kutumia muda wangu kuushusha chini ili nisionekane lolote, haikusaidii kitu. Na wewe umeanza kulia juzi. Oh, hela za Kwangwaru, Kwangwaru umefanya nini mdogo wangu? Kwa na wewe angalia unachofanyia watu na uangalie wewe unachokuja kukizungumza, ndio ujue inauma. Umeona mimi nalalamika attitude na wewe unalia Kwangwaru, ndio ujue inauma. Kama kweli ni kidume ungekaa kimya, mbona umezungumza? Mbona zidi kulia kila siku na unalalamika tena maneno makali, hata hao sijui hao wasambazaji wa muziki utawafanya nini? Wamekusaidia mambo mangapi wale watu wa muziki? Muziki umemsaidia mambo mangapi wale? Wale muziki wamemsaidia mambo mangapi?
Umesaidia mambo mengi sana sana, kwambia ajue hawezi akajua. Kuna muda mtu hana hata 100, akiwapigia simu wale sasa wanamtumia tu fedha, wanasubiri kazi yake. Wamemkopesha vingapi? Leo nataka kuwasema vibaya. Usiwaharibie new generation wanaokuja kuuza album zao kwenye mziki. Wape heshima mziki, wamekuweka hapo ulipo. Acha new generation ije ifanye. Lini umesikia Diamond analalamika kuhusu mziki? Na ndio msanii anayelipwa vizuri. Ndio msanii namba 1 anayelipwa vizuri. Sasa kelele zinatoka wapi?
Sasa kwa hayo yote ambayo yametokea hapo alikuwa akilalamikia Harmonize, labda una kitu gani labda cha kushauri new generation pengine kisiwe sababu ya baadaye kuja kuwaharibia wasanii ambao wanatamani kufanya kazi kwenye hizi digital platforms?
Kizazi kipya unachokiona new generation ni kizazi cha Diamond Platnumz.
Kivipi yani?
Yaani wote wanamsikilizaga Diamond anazungumza nini, na wote wanafuata anachokifanya Diamond.
Kwa nini?
Ndio role model wao mkubwa. Hawana role model yoyote zaidi ya Diamond Platnumz. Na ndio maana wengi wamepata hamasa ya kufanya kazi kwa nguvu, sababu wanaamini kama Diamond kafanikiwa na mimi nitafanikiwa. Diamond anakuonyesha mafanikio yake ili ujifunze, si kwa sifa, ili ujifunze na uheshimu Bongo Flava, ujue kuna watu wanafaidika. Ndio anachokifanya, si sifa yake, anaiweka Bongo Flava kwenye ramani ya kwamba isiwe mziki wa kihuni. Kwamba hata mzazi anaweza akatoa mfano, kwa mfano Diamond amefanikiwa kupitia, yes, viongozi, kwa mfano Diamond, yes, ndio new generation yote inamsikiliza Diamond. Kwa hiyo hata kama yeye alizungumza kitu kuhusu mziki hakuna aliyemsikiliza. Sababu madogo ndio wanachapa maalbamu na wanaenda kuuza na wanaomba hiyo nafasi ya kuipata pale pale mziki. Kwa kikubwa ni heshima. Labda tu tuseme kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumshauri mdogo wetu Nyadundo, na nachoweza kumshauri ni kitu kimoja. Mimi kwanza naomba nisamehewe na wale wote ambao niliwakosea katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni mwanadamu.